Usajili, tuna timu nyingi hapa, lazima tusajili timu ya wakubwa ambayo almost tutumia karibu milioni 500. Lazima usajili timu ya kina mama Yanga Princess. Ukichanganya wote wawili hao unakuta karibu milioni 600. Bado lazima usajili timu ya under 20, usajili under 17. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Sasa ukitizama mwisho wa siku mapato yanayokuja kwenye klabu na matumizi haviendani. Kwa mfano, sisi mapato yetu vyanzo vikubwa ni hivi vifuatavyo. Kuna KCB, tuna Vodacom, tuna sponsorship ya Yanga Princess ambayo nayo ni kidogo tu milioni 13, tuna matangazo ile rights zile za kutangaza, kuna GSM form, kuna Yanga TV rights, kuna SportPesa, kuna match day revenue, kuna zile za Selcom. Kwa hiyo mapato hayo yote toka tumeingia sisi ni bilioni 2,200, lakini matumizi karibu bilioni 4, na lazima zile pesa mzipate. Kwa hiyo anayeongea kiwa kwa nje naona kama ni kitu ambacho labda ilikuwa ni rahisi tu, lakini kwamba mapato yetu hayawiani na nini na matumizi ambayo tunayo. Ukichukua wachezaji, wafanyakazi, supporting staff na kuendesha zile timu zote tatu. Sasa kwa hiyo tulirithi yale toka mwezi Mei, lakini tukasema tutayarithi, tutaendelea. Tumeendelea kupunguza. Tumeendelea kupunguza na sasa hivi kwa mfano upande wa mishahara. Mishahara sasa hivi tunadaiwa miezi miwili, mwezi wa 10 na 11. Toka tumeingia sisi mwezi wa 5 mishahara hawakukosa, wa 5 walipata, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Wa 10 tulikwama na 11 tulikwama, ambayo leo kama kila kitu kitaenda sawa wataanza kuingiziwa mishahara miezi miwili kwenye akaunti zao baada ya jitihada kubwa kufanyika. Kwa hiyo hizi kasoro mtu akiwa kwa nje anaona kwamba au uongozi ni mbovu, kwa nini mishahara hela yote ile, lakini wanashindwa fanya nini kulipa. Watu wengi wanazungumzia kubwa kuliko kwamba siku ile ahadi ilikuwa ni milioni 900 nadhani kama mnakumbuka, lakini zile zilikuwa ni ahadi. Ukienda kwenye karatasi ya kubwa kuliko, katika zile ahadi za milioni 900 pesa iliyopatikana, yes, pesa iliyopatikana katika ile kwanza ya ahadi ilikuwa milioni 600 na kitu 900, lakini mpaka leo hii hatujapata milioni 360. Tuko pamoja? Lakini mtu anajua tu bwana, siku ile bwana tuliona ahadi milioni 900, ile pesa imeenda wapi? Lakini ahadi ni tofauti na mtu kutoa. Wale ambao waliahidi na hawakutoa, tunajaribu kuwakumbusha kwa barua, kwa sababu alisema mwenyewe. Sasa tukuona jambo jema kuandikia barua, lakini nadhani sasa atakachofuata baada ya pale labda tuwakumbushe kwa barua. Kwa kifupi ni kwamba mapato tunayopata klabuni na matumizi haviendani. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni lazima uongozi utafute njia nyingine za kuweza kumudu uendeshaji wa timu. Kwa hiyo nitaka nianze na hilo kwanza, kuweza kuona gharama tunazozipata, madeni tuliorithi na mpaka leo tunaendelea kulipa. Lazima comply na madeni. Tunalipa TRA, tunalipa wao walimu kila mwezi, na kwa hiyo tunaendelea kupunguza madeni, lakini lazima tuendelee kuendesha nini? Kuendesha timu. Kwa hiyo lazima utengeneze balance, uangalie lipi lianze, lipi libakie. Kwa hiyo tulikwama sasa miezi miwili mishahara kwa sababu tulikuwa na mambo mengine kama yafuatayo. This time mwaka huu tumeanza michezo ya CAF mapema kuliko ilivyotegemewa. Na michezo ile ya CAF kwa mfano, ukitaka kwenda tu wapi, tuseme tulikuwa na mechi zile tatu, mechi tatu. Ni gharama kubwa, nataka natoa tu mfano wa mechi moja tu. Tulianza mechi ya kwanza na nani? Na wale Township Rollers, yeah. Kucheza tu na ile nani timu ya Township. Kwenda kule na kila kitu milioni 98. Kucheza mechi ile ya Zambia milioni 105. Kucheza na Pyramids milioni 107. Kwa hiyo unakuta tumeingia, tumerithi madeni makubwa, timu lazima isajili, timu lazima iendeshwe na lazima timu ishiriki wapi? Kwenye CAF. Kwa hiyo na hapa lazima tuende kwenye ligi. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu Watanzania na Wanayanga kwamba hakuna pesa ambayo imefujwa, hakuna pesa ambayo haitumiki, isipokuwa mahitaji ya pesa ni makubwa kuliko nini? Kuliko mapato. Na sasa hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu hizi kanuni mpya hizi za ligi tunafikiri toka mwaka jana, Ukicheza ugenini unarudi na zero. Sasa sisi ambazo timu kama Yanga au Simba, mimi na imani hata wenzetu kwamba ukicheza Mara, Yanga anacheza Mara, uwanja unafurika. Wanapata mapato yote kule. Ukija hapa Dar es Salaam hapa Yanga na Mara utapata milioni 3. Sasa tayari umeshaliwa, kwa umekwenda nje, umesafiri, umetumia hela yako, umetumia ndege, unarudi patupu. Ukija hapa, niwatolee mfano tu. Tumecheza mechi hapa mbili, na Ruvu Shooting na ya pili kwa nani hapa Dar es Salaam? Polisi Tanzania, jumla ya milioni 8 mechi mbili. Kwa sababu timu za mikoani zile ndogo watu hawaji, anangojea tu labda atakao ya Azam la mechi ya Simba labda fulani. Kwa hiyo hizo kanuni pia nazo zimetupunguzia nini? Kama kwa mfano kanuni zile ingekuwa ni kwamba ukicheza popote mnagawana, pengine hata hizo gharama za kuendesha timu zilikuwa na mapungufu. Kwa hiyo nataka nianze na hilo kwamba wana Yanga na Watanzania tu wajue kwamba kipato tunachokipata kama klabu kwa sasa ni kidogo kulinganisha nini na matumizi ambayo tunayo, na sababu tunakiri kwamba wachezaji hawa miezi miwili mshahara yafanya nini hawajapata. Lakini nasema leo kama kila kitu kinaenda sawa, na jana niliwaambia ambao wako hapa na ambao wako nje kwamba labda leo jioni atakuta pesa yao miezi miwili kwenye akaunti zao. Hilo lilikuwa la kwanza, kuonyesha hali halisi tuliyokuta. Sasa sisi kama klabu au kama uongozi tuna njia mbili za kuweza kuiondoa klabu kwenye mazingira haya. Njia ya kwanza ni kujaribu kurahisisha wapenzi wa Yanga kuwa wanachama. Moja ya malalamiko makubwa ambayo tunayapata kwa wanachama ni kwamba ni kazi ngumu sana kwa wanachama wa Yanga sababu ya mlolongo mrefu. Lazima apitie, ajaze fomu, apitie posta. Kwa hiyo tuko hatua za mwisho za kubadilisha mfumo wa mtu kwa wanachama ambao atatumia tu simu na kadi. Akijaza leo, nafikiri kesho leo hiyo anapata nini? Atapata kadi. Kama yuko mbali, yuko Kigoma, basi na maana baada ya siku 3 atahakikishiwa kadi yake anaipata. Tuna imani kwa staili hiyo tunaweza kupata wanachama almost kila mwezi 500,000 wapya ambao tunao. Kwa 500,000 ikiwa wanatoa ile 1,000 ni milioni 500. Kama tutakuwa tukipata milioni 1 kwa 1,000 ile ni bilioni 1. Kwa hiyo itasaidia kusustain hizo gharama. Lakini mpango wa kudumu, mimi kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilisema nitataka nitoke baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji utafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa ile kamati ya kubadili mfumo wa uongozi ipo na wanaendelea na kazi, na mimi nishafanya nao vikao karibu mara mbili mara tatu. Wananiambia watajitahidi ifikapo Mei Juni mwakani tuondoke kwenye utaratibu huu tuende kwenye utaratibu wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nawaahidi mbele yenu na kwa wana Yanga kwamba hatuna kusudio la miaka 4, tuna kusudio la dhati. Mimi nilikuwa ni ahadi yangu namba 2 kwenye kampeni kwamba lazima tubadilishe mfumo wa nini wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform klabu kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tutakwenda kule na tutahakikisha kwamba katika kubadili mfumo kwenda huko kwenye uwekezaji lazima wananchi watahusishwa hatua kwa hatua, ili mwisho wa siku bado wanachama waone klabu ya kwao. Kwa hiyo nilidhani hizo ni habari muhimu za kuja kueleza baada ya kuwa na minong'ono mingi toka ile Alhamisi, Ijumaa mpaka leo, lakini kikubwa ni hilo. Mmeona tulikotokea, madeni ambayo tunayo, jitihada ambayo tumezifanya, mapato na matumizi haviwiani, lazima tutafute njia nyingine ya ziada tuweze kwenda na klabu, lakini ili kuondokana na lile ni lazima turekebishe mfumo wa mtu kuwa mwanachama, tupate wanachama wengi zaidi. Lakini minu, kwa sababu lazima timu iende, hatuwezi kusimamisha kila kitu, tunangojea mpaka mfumo wa uwekezaji mwezi wa 6. Lazima hapa katika timu iende na kuna gharama. Kwa hiyo tunadhani kwamba utaratibu huu wa kubadilisha, kurahisisha mtu kuwa mwanachama itatuongezea idadi ya wanachama kwa ile 1000 itatusaidia kuendesha timu wakati kamati inaendelea na kuleta taratibu za kwenda kwenye mfumo mpya wa nini, wa uendeshaji wa timu. Yaani ni wazo zuri. Unajua lazima unapopatwa na kitu kuna njia nyingi za kufanya. Yeye siwezi kusema mwingine ambaye anasaidia timu mambo mengi zaidi ya haya, ile milioni 10 anayotoa. Vitu vingi sana anafanya nje ya mikataba. Kwa hiyo mwenzetu na imani haya yakifika, kwa mfano masuala ya usajili. Sasa hizi tunakwenda dirisha dogo. Ni mtu ambaye ameamua kugharamia usajili. Kama atakayepatikana, kama ataona tumeridhia, yuko tayari kusaidia. Kwa hiyo ukiacha hiyo milioni 10 10, Lakini pia ni mtu ambaye hatusemi tu, anasaidia klabu katika nyanja nyingi zaidi. Lakini all the same tunafikiria pia pengine badala ya ile milioni 10 labda anaweza kukaa naye kusema okay, sasa tutoe, tubadilishe, tutaweza kuongea naye tubadilishe mfumo ili kwamba labda tutoe okay, mfungaji, beki bora, aliyetoa pasi, alifanya nini, ili kuongeza nini performance, kwa sababu hii ya sasa hivi kila milioni 10 hata kama unalala nyumbani unaipata, lakini kama itahusisha pia participation kwenye game, tutaangalia mambo kama ili kuimprove nini, kwamba ile milioni 10 iwe na tija zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo tutaongea nayo tuone. Kwanza watasajili kupitia kwenye simu, lakini hatimaye atakwenda kwenye tawi. Kwa mfano anasajili hapa, kwa mfano yuko Kariakoo, atajaza ile kupitia kwenye simu, ataambia okay, wewe ulipojazia hapa tawi lako na 220 ndio uende. Kwa hiyo atakwenda tawi la Kariakoo, ataambiwa ile ndio tawi, kwa sababu kwanza lazima kuwasajili matawi yote ile digital platform. Kwa hiyo kama mtu yuko Kasulu kijijini atajaza, ataambiwa bwana wewe hapa kuna tawi lako 288. Nenda. Sasa pale kuna viongozi wa Yanga wa tawi wanajuana. Kwa hiyo kama atakuwa ni mamluki pale, kwa maana watamkataa. Vile vile kwa wapenzi hatujali, kwa sababu mpenzi haingii kwenye mkutano afanye nini, lakini lazima achangie. La pili, hizi kamati na mimi nilikuwa nimeandika hapa, nilikuwa nizungumze mwishoni. Tuna kamati nyingi ni kweli, kwa sababu ya mazingira ya uendeshaji wa timu. Unajua kamati ya utendaji watu 12 tu. Ukichanganya na secretariat, kazi pale ni nyingi. Hawa waangalie matawi na wanachama, hawa waangalie watu wa sheria na katiba, hawa waangalie. Kwa mfano juzi, kulingana sasa na mazingira sasa hivi, lazima tuende kwenye uwekezaji, ujenzi. Sasa mimi sio engineer, lakini tuna wanayanga ambao ni wahandisi, ma QS na nini. Kwa hiyo tumeunda kamati ya nini? Ya ujenzi na miundombinu, hao ambao wameanza kazi wapi? Pale. Kwa hiyo kamati hizi ni nyingi kwa sababu zinatusaidia sana kufanya kazi kwa urahisi. Lakini la pili, kamati zote hazilipi hata senti 5. Zote hizo ni kazi ya kujitolea tu. Watu wanashinda hapa. Watu wanakwenda hata sasa hivi, kwa mfano kamati ya ujenzi imepanga ziara ya kwenda kutembelea viwanja kwa gharama yao. Kwa hiyo ni kamati ambazo zipo, watu wanadhani kwamba zile kila kamati ile ni pesa imetumika. Hapana. Zote zile wanakutana, wanachokifanya bila senti 5. Sana sana kutumia ukumbi huu kama utakuja hapa. Kama juzi kwa kamati tatu. Moja ilikaa hapo, nyingine imekaa kwenye hii sehemu ya gym na nyingine iko hapa. Wanafanya kwa kujitolea, wana kazi zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni wanayanga tu wajue kamati zile tunachagua ni wapenzi, wanakuja kuipenda klabu yao kulingana na profession za kwao basi. Yeah.
Sawa. Kwa kuongezea kwa mwenyekiti, ujue swala la kamati nyingi lilikuwa linasema, lakini tuseme kwamba Yanga uongozi uliopita walikuwa na kamati 11. Walizitangaza siku moja, ndio maana hazikuonekana nyingi. Uongozi wa sasa mpaka hivi ninavyozungumza tumetangaza kamati 9.
Yeah.
Kwa hiyo tuna deficit ya kamati 3 kufikia uongozi uliopita. Kwa hiyo lazima haya mambo mwe mnayaona na nyinyi na yapo kwenye mtandao. Kwa hiyo mjue kamati sio nyingi, isipokuwa tunazitangaza kwa awamu, ndio maana inaonekana labda ni nyingi.
Unajua.